Na mtazamaji, hizi ni baadhi ya habari ambazo zimeweza kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii siku ya leo. Na mtazamaji, kutokana na sakata la KEMSA linaloendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya, kwa kweli Wakenya wanajiuliza ya kwamba ni nani ambaye ataweza kuchukua wadhifa wa Josephine Kamburu ambaye aliweza kufutwa kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na uongozi wake mzima wa bodi ya KEMSA. Ila ripoti nyingi zimeweza kuibuka kuhusu familia ya naibu wa rais ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua kuhusika. Hivyo basi ni nani ambaye ataweza kuchukua wadhifa wa Josephine kama alivyokuwa akihudumu kama kiongozi mkuu katika bodi hiyo ya KEMSA? Na kwa kweli baadhi ya habari zimeweza kudokezea kuhusu Amina Mohamed kuchukua jukumu hilo, na hii ni wazi kwamba ataweza kuhudumu katika uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kumbukwe katika uongozi ulioweza kutangulia wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Amina Mohamed aliweza kuhudumu katika uongozi huo, na katika harakati za kuhudumu kama CS wa michezo, kwa kweli aliweza kuhudumu kama CS wa elimu, na kwa kweli uongozi wake haukuweza kuwa na shida, na hadi wakati ambapo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipoweza kutoka mamlakani, Amina Mohamed naye akaweza kuondoka katika mamlaka ya kuwa katika uongozi wa taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, kurudi kwake kwa Amina Mohamed katika serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto, je, itakuwa ni uamuzi sahihi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.